Ladies and gentlemen, welcome to Kenyan Media Daily Updates. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Vile vile ukiwa na muda unaweza ukaniita Eagle Ezra. Mchakato wa kuweza kumchagua yule ambaye atakuja kuchukua wadhifa wa aliyekuwa mkuu wa majeshi hapa nchini Jenerali Francis Omondi Ogolla unazidi kushika kasi. Na hii leo nataka niweze kuchukua darasa la military, darasa la kijeshi, ili tuweze kuona cards jinsi ambavyo there is some cards ambazo zimeweza kuchezwa hapa ili mtu mmoja ambaye alikuwa promoted hivi juzi aweze kuchukua huu wadhifa wa Chief of Defense Forces. Sitaki nichukue muda mwingi. Kama wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, like video, share kanda hii kuelekea kwa grupu moja mbili tatu hivi, alafu uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Rais William Ruto hana mamlaka by the way, lakini mamlaka ambayo ako nayo ni ya kupromote mtu kutoka Major General kuelekea Lieutenant General. So Bwana Ruto atalazimika kuweza kungoja mpaka kamati ya Kenya Defence Council kuweza kuchagua ni nani ambaye atakuja kumrithi Francis Omondi Ogolla kama Chief of Defense Forces. Hii ni baada ya Francis Omondi Ogolla kuweza kuaga dunia. Na kwenye hii kamati ya Kenya Defence Council tumeweza kuambiwa na wanahabari kwamba itakuja kuangazia mambo mawili. Jambo la kwanza, watakuja kuzingatia kabila. Endapo kabila fulani kipindi kimoja wamewahi shikilia cheo cha Chief of Defense Forces, hawataweza kurudia, wataenda kwa kabila nyingine. Kitu cha pili ambacho watakuja kuangazia ni uzoefu wa mtu kuweza kufanya kazi ndani ya Kenyan military. Yaani huyu mtu ameweza kufuata sheria za Kenyan military. Kwa sasa hivi yule ambaye anashikilia huu wadhifa wa Chief of Defense Forces ni Lieutenant General Bwana Charles Muriu Kahariri ambaye alikuwa ni Vice Chief of Defense Forces, akaweza kuambiwa kwamba you will be an acting Chief of Defense Forces mpaka kipindi ambapo kamati ya Defense Council wataweza kukuja na jina la yule ambaye atakuja kuchukua ule wadhifa. Kulingana na sheria ambazo ziliweza kuundwa na aliyekuwa Chief of General Staff General David Tonje, aliweza kuunda sheria ambazo huenda zitafuatwa kipindi ambapo tunamchagua Chief of Defense Forces. Number one, Daudi Tonje aliweza kusema kwamba hichi cheo cha Chief of Defense Forces, mkuu wa majeshi hapa nchini, it's rotational. And in military we have three subtitles. We have Kenyan Air Force, Kenya Navy and Kenya Army. And General Francis Omondi Ogolla was from Kenya Air Force. Unanielewa kutoka mpaka hapo hivyo? Na kipindi ambapo General Francis Omondi Ogolla alikuwa kutoka Kenya Air Force, aliweza kufariki kabla ya Kenya Air Force kuweza kumaliza, yani kabla ya Kenya Air Force kuweza kumaliza mkataba wao wa kukua Chief of Defense Forces. So endapo hii kamati italazimika maybe kuweza kutafuta mtu kutoka Kenya Air Force aweze kukua Chief of Defense Forces, hawataweza kupata mtu because for you to be promoted or appointed as the Chief of Defense Forces, you have to be a lieutenant general, lieutenant sasa. Lakini ndani ya Kenya Air Force hatuna luteni. Mtu ambaye anashikilia cheo kikubwa kabisa ndani ya Kenya Air Force ni Bwana John Omenda ambaye ni Major General, kumaanisha hajakuwa promoted akuwe Lieutenant General ndiposa aweze kuchaguliwa kama Chief of Defense Forces. So ndani ya Kenya Air Force hatuna mtu ambaye atakuwa ni Chief of Defense Forces. Iwapo ataweza kuchaguliwa, bila shaka kumaanisha watakuwa wameruka Cheo kimoja. Tunaambiwa na kamati ambayo ni ya Kenya Defence Forces kwamba wale officials ambao watakuja kuchagua Chief of Defence Forces wataweza kulazimika kuingia kwenye kitengo cha Kenya Navy. Nilikuambia kwamba tuko na vitengo tatu: Kenya Air Force, Kenya Navy na Kenya Army. So watalazimika kuweza kuingia upande wa Kenya Navy kuweza kuangalia iwapo kuna mtu ambaye atakuja kusucceed General Francis Omondi, na walikuwa wamesema kwamba the next Chief of Defence Forces angetoka ndani ya Kenya Navy kipindi ambapo General Francis Omondi Ogolla angestaafu. So kule upande wa Kenya Navy tuko na watu ambao ni luteni, tuko na lieutenant. Currently the Kenya Navy has two generals, lieutenant generals. Lieutenant number one is Lieutenant General Jimson Mutai. Hapo ni ndani ya Kenya Navy tunazungumzia. Pamoja na namba 2 tuko na Luteni Charles Muriu Kahariri ambaye sasa hivi ni acting Chief of Defense Forces. Nataka munisikie vizuri kabisa tafadhali. Luteni General Jimson Mutai kwa sasa hivi ni Chief of the National Defense University. Unajua majeshi hapa nchini wako na university yao. Unanielewa? Ambapo sasa hivi huyu mwenye anaitwa Jimson Mutai kutoka kitengo cha Kenya Navy ni Chief of the National Defense University. Na Lieutenant General Charles Muriu Kahariri ni Vice Chief of Defense Forces. Sitaki tuharakishe alafu tupotee njiani. Nataka muweze kunifuata polepole. So umeweza kusikia ndani ya Kenya Navy tuko na Jimson Mutai ambaye ni Chief of the National Defense University, alafu tuko na Charles Kahariri ambaye ni Vice Chief of Defense Forces. Iwapo tutaweza kufuata sheria traditional ya Kenya Defence Forces hapa nchini, for one to be appointed for the Chief of Defense Forces, he or she must have served as a service commander. Nishika hapo vizuri. Going by the Kenya Defence Forces traditionals, for one to be appointed as the Chief of Defense Forces, he or she must have served as the service commander. Kitu muhimu kabisa, hautaweza kuruka hapo. Tuelewane hapo, nayo hautaweza kuruka. Luteni General Jimson Mutai, sikiliza, Luteni General Jimson Mutai served as a chief commander for the Navy before being promoted last month, February, by William Ruto and appointed to the National Defense University. Kumaanisha Bwana Jimson Mutai kitu cha kwanza amesha qualify, kwa sababu tumeweza kuambiwa kwamba for you to be appointed as the Chief of Defense Forces, number one, he or she must have served as the service commander. So tumeweza kupata kwamba Jimson Mutai alikwisha hudumu kama service commander kwenye kitengo cha Kenya Navy kabla Ruto hajaweza kumpromote na kumappoint kama Chief of the National Defense University. Nataka unisikiliza hapa sasa, ndio kuna utata. While Luteni General Charles Muriu Kahariri has never served as a service commander. Tumeelewa? Yule ambaye sasa hivi ni acting Chief of Defense Forces Bwana Charles Kahariri hajawahi hudumu kama service commander. Kipindi kimoja amewahi hudumu kama Deputy Navy Commander. Nataka unisikilize vizuri. Unatega sikio lako. Hii issue ya mtu kuweza kuhudumu kama service commander iliweza kutumika kipindi ambapo Francis Omondi Ogolla aliweza kuchaguliwa. Wachana na hii mambo ya William Ruto kuweza kutuambia, oh, sijui nilikuwa mimi ndio niliweza kumappoint Bwana Francis Omondi Ogolla, mimi ndio nilikuwa na mamlaka. Hakuna mamlaka ambayo alikuwa nayo huko. Sikiliza, the issue of one having served as a service commander played out during Ogolla appointment. In Air Force, Kenya Air Force had Lieutenant General Mohamed Badi and Lieutenant General Francis Ogolla. General Badi had not served as a service commander, so he was knocked out, leaving President Ruto with General Ogolla as the only option as the Chief of Defense Forces. So hii mambo yenye anawadanganya hapa, sijui yeye ndiye aliweza kumpea Ogolla cheo, asiwadanganye. Ile ni kura tu anatafuta. Going by Tonje rules, nimeweza kukuambia kwamba tuko na Kenya Navy, tuko na Kenya Army, tuko na Kenya Air Force. So kile kipindi ambacho Ogolla aliweza kuteuliwa ilikuwa ni zamu ya Kenya Air Force, na Kenya Air Force ilikuwa na watu wawili, General Mohamed Badi pamoja na General Francis Omondi Ogolla. Na tumeambiwa kwamba General Badi hakukuwa amehudumu kama service commander. Ikakuwa kwamba General Francis Omondi Ogolla alikuwa amehudumu kama service commander. So Ogolla akachaguliwa kama Chief of Defense Forces because he had served as a service commander. Unanisikiliza vizuri kabisa? So Mohamed Badi akakuwa knocked out. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? Okay. Tufumbe jicho moja tuingie kitengo kingine. Also, officials wanasema kwamba endapo William Ruto hataweza kufuata Daudi Tonje aliyekuwa General Chief of Generals, Daudi Tonje rules, na endapo ataweza kutema zile sheria za Daudi Tonje nje, kuna majenerali wengine upande wa Kenya Army. Unanielewa? Nilikueleza kwamba tuko na tatu: Kenya Air Force, Kenya Navy, Kenya Army. Kenya Air Force tuliiweka nje kwa sababu hakuna mtu ambaye ni luteni. Kenya Navy tumeweza kuizungumzia. Sasa hivi tunaingia Kenya Army. So, kwa upande wa Kenya Army tuko na majenerali wangapi? Watatu. Kenya Army tuko na majenerali watatu ambao ni luteni. Number 1 tuko na David Kimaiyo Tarus. Number 2 tuko na Alfaxad Kiungu, and number 3 tuko na Juma Shi. Endapo hawataweza kufuata zile sheria zake Daudi Tonje ambazo zilikuwa zimesema kwamba this Chief of Defense Forces seat, it's a rotational between three armies. Na iwapo sheria ya mtu kuhudumu kama service commander itaweza kutumika ndani ya Kenya Army, mahala ambapo tumeweza kupata tuko na Lieutenant General watatu, mtu ambaye ataqualify kuweza kung'ang'ania kiti cha Chief of Defense Forces is none other than David Kimaiyo Tarus ambaye amewahi hudumu kama service commander for Kenya Air Force. Unanielewa mpaka hapo? According to insiders and based on the past rules, the council and the president have two options if push comes to shove, and that is 1, Lieutenant General Jimson Mutai, and 2, Lieutenant David Kimaiyo. Nimekuambia kwamba endapo hizi sheria za Daudi Tonje hazitaweza kufuatwa, so tuko na watu wawili ambao wataqualify kuchukua ule wadhifa wake General Francis Omondi Ogolla.
Unajua ni akina nani hao? Number 1, Lieutenant General Jimson Mutai. Number 2, Lieutenant General David Kimaiyo Tarus. So wale ambao mlikuwa mnasema eti kwamba Lieutenant General Charles Kahariri Muriu ataweza kuteuliwa aweze kuchukua nafasi yake Bwana Francis Omondi Ogolla, mlikuwa mnajidanganya. Kwa sasa hivi tuko na watu wawili ambao wataweza kuchukua huo wadhifa wake Francis Omondi Ogolla, na watu hawa wote walikuwa promoted kuwa Lieutenant General last month, mwezi wa tatu. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? Mwezi wa tatu ndio walikuwa promoted under the rules introduced by Daudi Tonje, adapted and known as Tonje rules. The position for the CDF is rotated among the three services. Niliweza kukueleza hivyo hilo. Hii nafasi ya Ogolla, Chief of Defense Forces, it is being rotational in three services: Kenya Army, Kenya Air Force and the Kenya Navy. General Ogolla was from Kenya Air Force. His predecessor, Robert Kibochi, was from Kenya Army. So, endapo William Ruto hataweza kufuata Daudi Tonje rules, nataka uweze kunisikia hapa vizuri kabisa. Sasa nikuambie ni nani ambaye atakuwa Chief of Defense Forces, na mtakuja kuniambia hili. Endapo William Ruto na ile kamati ya kuchagua mkuu wa majeshi itaweza kufuata Daudi Tonje rules, the next Chief of Defense Forces atatoka Kenya Navy. Because angalia, Ogolla alikuwa anatoka Kenya Air Force. His predecessor, yule mtangulizi wake mwenye aliweza kumpea zana za kazi, alikuwa anatoka Kenya Army. Tumeweza kusalia na gani? Kenya Navy. So Kenya Navy ndio haijawahi onja nafasi ya Chief of Defense Forces. Na ni nani ambaye anatoka Kenya Navy? Is none other than Jimson Mutai, who was promoted only last month from Major General to Lieutenant General. Unanielewa mpaka hapo? Na akaweza kutumwa kuhudumu kama chief. Alikuwa chief of what? Unajua sitaki kuropokwa hapa hivi. Ni vizuri kuweza kuangalia notes zako ambazo umeweza kuziandika. Aliweza kutumwa kuelekea kwa kukuwa Chief of National Defense University. Unanielewa? So up to this point I think mmeweza kujua ni nani ambaye atakuja kukuwa Chief of Defense Forces atakayechukua nafasi yake Francis Omondi Ogolla is none other than Jimson Mutai, huyu ambayo mnaona hapo. Na Jimson Mutai aliweza kukuwa promoted last month from Major General to Lieutenant General. Na nimeweza kukueleza kwamba endapo wataweza kufumba jicho wasifuate sheria za Daudi Tonje, wataingia upande wa Kenya Army. Na upande wa Kenya Army tuko na mtu mmoja peke yake ambaye ameweza kuhudumu kama service commander, is none other than David Kimaiyo Tarus. But because Kenya Army once a time they held a chief of defense force, whereby Robert Kibochi was coming. Sasa hivi mwenye atakuja kukua ni Kenya Navy na mtu wao ni Jimson Mutai. Jamani, simunipigie makofi leo nimeweza kuwachukua darasa la jeshi. Ha? I think mpaka hapa hivi watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, kipindi ambapo nilikuwa nafuatilia hii story, kipindi ambapo iliweza kutolewa na gazeti la The Star, watu wengi wameweza kuulizia mbona kifo cha Francis Omondi Ogolla kiliweza kutokea ghafla baada ya William Ruto 1 kupromote Jimson Mutai from being a major general to lieutenant general. Number 2, promoting David Kimaiyo Tarus from being a major general to lieutenant general in Kenya Army. So you should prepare to know that your next chief of defense forces is none other than Jimson Mutai. Tupatane kwa kanda ijayo. Maoni yako ni yepi mpenzi mtazamaji?